Ni katika mafunzo ya wiki moja kwa makocha ngazi ya awali yaliyoandaliwa na chama cha mpira wa wavu mkoani Rukwa kwa kushirikiana na uongozi wa TAVA Taifa, ambapo mkufunzi wa mafunzo hayo analazimika kuomba msaada wa vifaa kama vile mipira ya mchezo huo kutoka mkoani Tabora ili kunusuru hali hiyo.
Kubwa tunayokumbana nayo hasa ni vifaa ambavyo sasa hivi baada ya kuonekana tumekosa vile vifaa, tumeazima kwa wenzetu wa Tabora ambao nao walikuwa na kozi kama hii, wamevituma mpaka vimefika Rukwa. Sasa tunapokuwa na changamoto kubwa kama hiyo inakuwa ni kazi sana katika kuendesha mashindano.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo ya ukocha mpira wa wavu Alfred Serengia akielezea umuhimu wa mafunzo hayo kwa washiriki na taifa kwa ujumla.
Lengo kubwa kati ya mafunzo haya ni kuwafundisha walimu wa shule za msingi na sekondari ili waweze kuwa na uwezo wa kufundisha watoto. Tunafahamu kabisa kwamba serikali ina juhudi nyingi sana za kuendeleza michezo yetu kupitia michezo ya UMISETA na UMISHUMTA. Hivyo tumeona ni vyema sisi Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania kuweza kuzunguka mikoani na kuweza kuwafikia walimu wa shule za msingi na sekondari, tuwape mafunzo yetu kwa sababu ndio wako karibu zaidi na wachezaji, hasa katika yale mafunzo ya awali kwa maana ya grassroots. Na tunaamini kabisa baada ya mafunzo hayo watoto wataanza kushindana vizuri hasa katika michuano ya UMISETA na UMISHUMTA.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wakatoa neno juu ya mchezo huo.
Kwa sababu ukiangalia walimu walio wengi wamekuwa wakiwafundisha watoto kwa mazoea tu, lakini hawana taaluma hasa ya mchezo huu wa mpira wa wavu. Kwa kwangu mimi naona ni mafunzo ambayo yatanijengea uwezo pamoja na wenzangu ambao tunapata mafunzo haya. Na ninaamini kwamba baada ya hapa tunakwenda kutengeneza sasa kizazi cha wachezaji wa volleyball ambao wamepitia kwenye mikono ya wataalamu wenye taaluma ya mchezo huu wa volleyball.
Hata changamoto ya rasilimali fedha. Kuendesha kozi kunahitaji fedha nyingi, lakini mpaka sasa kutokana na uchache huo wa washiriki na hatujapata sponsor yoyote kutoka kwa wadau wowote wa mkoa huu wa Rukwa. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa ya kifedha.
Kwa tulikuwa tunaomba wadau watusaidie katika huu mchezo kuendeleza, vifaa ni vichache, walimu pia ni wachache. Kwa hiyo tunaomba wadau wajitokeze kwa wingi ili watusaidie katika huu mchezo wa volleyball.
Mafunzo hayo yanashirikisha walimu wa mchezo huo kutoka katika mikoa ya Rukwa, Songwe, Katavi na hata jiji la Mwanza. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.